Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام، الآية. ويقول الله عز وجل: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. وقال الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أيها الناس عباد الله، nawasia juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameuneemesha umma huu, al-ummatu al-muhammadiyatu, bihadha ad-din al-azim. Allah ameuneemesha umma huu kwa dini hii tukufu, dini ya Uislamu, ambayo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika ya dini inayozingatiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote yule ambaye atatafuta usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini, hatakubaliwa mtu huyo kwa dini yake hiyo aliyoishika na kuikamata, bali atarejeshewa nayo mwenyewe. Allah haikubali dini hiyo. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akataja Uislamu kwamba niyo neema Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo nimekamilisha kwenu dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Aya hizi zinaonyesha kwamba fadhila za dini hii na umuhimu wa kushikamana na dini hii ya Uislamu, na ni dini ambayo imekamilika katika kila kona yake na nyanja zake. Walidha qala al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Umar Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsirihi عند هذه الآية اليوم أكملت لكم دينكم. Ameifasiri aya hii mwanawachuoni huyu Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, faqal hadhihi akbaru ni'ami Allahi azza wa jalla ala hadhihi al-umma. Uislamu na kuridhiwa kwao dini hii, kukamilishiwa kwao dini yao, haya ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi al-umma, juu ya umma huu al-ummatu al-muhammadiyya, haythu akmala Allah azza wa jalla lahum dinahum, katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakamilishia wao dini yao. Fala yahtajuna ila dini ghairihi, ummatul Muhammad hawahitaji dini isiyokuwa dini yao waliokuwa nayo ya Uislamu, wala nabiyin ghairi nabiyihim, wala hawahitaji nabii asiyekuwa nabii wao aliyekuja na huo Uislamu akawafundisha, hawamuhitaji mwingine asiyekuwa huyo. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Walihadha ja'alahu Allahu azza wa jalla khatama al-anbiya, kwa ajili hii ya kwamba hawahitaji al-ummatul muhammadiyya nabii mwingine asiyekuwa nabii huyo aliyewafundisha Uislamu huu, akamjalia Allah nabii huyu kwamba ndiyo mwisho wa manabii. Ba'athahu ila al-insi wal-jinni, Allah azza wa jalla amemtuma nabii huyu kuenda kwa binadamu na majini. Fala halala illa ma ahallah, hakuna halali isipokuwa aliyoihalalisha yeye nabii huyo. Wala harama illa ma harrama, wala hakuna haramu isipokuwa aliyoiharamisha yeye nabii huyo. Wala dina illa ma sharaa, na wala hakuna dini isipokuwa aliyoiwekea sheria nabii huyo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kullu shay'in, na kila kitu, akhbara bihi, alichokitolea habari nabii huyo, fahuwa haqqun wa sidqun, hiyo ni haki na ni kweli. La kadhiba fihi wala khulfa, hakuna uongo ndani ya habari za mtume huyo salawatullahi wasalamuhu, wala hakuna kinyume ndani ya habari za nabii huyo salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama qala Allahu azza wa jalla, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, na limetimia neno la Mola wako sidqan wa adla, hali ya ukweli, hali ya uadilifu. Ay sidqan fil akhbar wa adlan fil awamiri wan nawahi, ukweli wa habari anazozitoa nabii huyo na uadilifu wa maamrisho na makatazo anayoyaleta na kuyafikisha nabii huyo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falamma Akmala Allahu azza wa jalla ad-dina lahum, zama pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha dini kwa wao ummatu Muhammad, tammat an-ni'matu alaihim, zikawa zimetimia neema juu yao. Uislamu ukawa ndio a'dhamu ni'ma, ndiyo kubwa zaidi na tukufu zaidi ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala katika umma huu. Walidha qala Allah azza wa jalla, akaisoma aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, kisha akasema fardawhu antum li anfusikum, iridhieni dini hiyo nyinyi kwa ajili ya nafsi yenu. Fa innahu, hakika hiyo ad-dinu alladhi radiyahu Allahu azza wa jalla wa ahabbah, ndiyo dini ambayo ameiridhia Allah azza wa jalla na ndiyo ambayo ameipenda kwenu nyinyi, dinu al-Islam. Wa ba'atha fihi afdala rusulihi al-kiram, akatuma Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Uislamu huu mbora zaidi ya mitume yake aliye mtukufu. Wa anzala bihi ashrafa kutubihi, na akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala na Muhammad huyo alayhi salatu wassalam pamoja na yeye kitukufu zaidi ya kitabu miongoni mwa vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-Qur'an al-Karim. Haya ni maneno ya al-allamatu Abu al-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Ayuha an-nasu ibadallah, huu ndo Uislamu ambao Allah ameusema kwamba yeye ndiyo anaozingatia. Uislamu ambao wanasema ahlul ilm, falislam dinun mustaqimun la wijaja fi, ni dini iliyonyooka isiyokuwa na kona wala mapindo ndani yake. Wakiyanukuu maneno ya sahaba radhiyallahu anhu alipokuwa akifasiri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina as-sirata al-mustaqim, faqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ay dinu Allahi la wijaja fi. Siratul mustaqim ni dini ya Allah ambayo haina mapindo ndani yake, iliyonyooka sawa sawa, nao ni Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma nao Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, huo ndio Uislamu ambao Allah ameutuma. Walihadha fa inna alhayata alhaqiqiyata was-sa'adata al-abadiyata hiya bitamassuki bihadha ad-din, hakika ya maisha ya uhakika fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, was-sa'adata al-abadiyya, na furaha ya milele na mafanikio ya milele yamo ndani ya kushikamana na dini ya Allah hii ambayo ameisifia Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nje ya Uislamu saada alhaqiqiyya alabadiyya, hakuna furaha, hakuna mafanikio nje ya Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyouchagua kwa ajili ya umma huu. Wa'lamu, natambueni, la tatahaqqaqu hadhihi as-sa'adatu alhaqiqiyatu alabadiyatu illa biittiba'i shari'ati al-islam allati shara'aha Allah azza wa jalla biha li'ibadihi. Hapatathibiti maisha haya ya furaha, alhayatu ad-dunyawiyya walhayatu al-ukhrawiyya, maisha ya kidunia na maisha ya kiakhera, hapatakuwa na furaha, hapatakuwa na maisha mazuri na yaliyo bora isipokuwa kwa kufuata sheria ya Uislamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akaifanya kwamba hiyo ndiyo dira na huo ndiyo mwenendo wa kufuatwa. Atakayekengeuka hapo atakuwa amepotea. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha nnasu ibadallah, hakuna mafanikio duniani na akhera isipokuwa ni kusimama sawa katika Uislamu aliyofundisha na kuelekeza Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna halali isipokuwa amekwisha ibainishia uhalali wake, na hakuna haramu isipokuwa amekwisha bainisha mtume huyu salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mafundisho haya aliyopewa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo asili ya sheria hii ni pale alipohutubiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alipoambiwa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Ayuha ar-rasul, thumma ja'alnaka ala shari'a, kisha tumekujalia wewe Muhammad juu ya sharia. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay thumma shara'na laka shari'atan kamila, kisha Muhammad tumekuwekea sheria wewe, sheria kamilifu, tad'u ila alkhairi wa tanha 'anil sharri, sheria ambayo inakuita katika kheri, kadhalika inakukataza kutokana na kila shari. Hiyo ndiyo sheria ambayo tumekujalia Muhammad, fattabi'ha, ifuate sheria hiyo. Khitabu rasul khitabu li ummati, kukhutubiwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kukhutubiwa umma wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana ya kwamba tumewajalia nyinyi juu ya sheria, ifuateni sheria hiyo, wala msifuate matamanio ya wasiojua na kuelewa. Hakika wao ikiwa mtawafuata hawatakutoshelezeni, hawatawanusuru nyinyi kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo Allah anataka kukuadhibuni, hawatakaa wao kuwanusuru nyinyi. Msiwafuate hao, fateni sheria ya Allah azza wa jalla aliyopewa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika wao madhalim ni wapenzi baadhi yao kwa baadhi yao, na Allah wapenzi wake ni wachaji waliosimama sawa. Kwa hiyo sheria hii ambayo Allah ametuambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni yote, ni sheria ya Uislamu ambayo shamil, iliyokusanya na kuenea fi kulli nahiya min nawahi hayati ad-dunyawiyya wal hayati al-ukhrawiyya, ni sheria iliyoenea na kukusanya katika pande zote za maisha ya dunia na maisha ya akhera. Wanazzalna alayka kitaban tibyanan likulli shay, na tumekuteremshia wewe Muhammad kitabu ambacho ni ubainifu katika kila kitu. Ay fi usuli din wa furu'ihi wa ahkami ad-darain, katika msingi ya dini, katika matawi ya dini, katika hukumu za dunia na hukumu za akhera, tumebainisha ndani ya Qur'an al-Karim.
Kila kitu kimebainishwa. Shumuliyatul Islam fi aqaidihim wa ibadatihim wa muamalatihim. Uislamu umekusanya yanahusu itikadi zao. Uislamu umekusanya yanahusu ibada zao. Uislamu umekusanya yanayohusu miamala yao na kuchanganyika kwao katika maisha yao, baina yao wao kwa wao. Ukiangalia katika nukta ya akida, Uislamu umebainisha itikadi gani sahihi ambayo atakufa nayo Muislamu, atakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni mwenye kuridhiwa. Ukabainisha Uislamu kwamba ni itikadi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na itikadi waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radhiyallahu anhum, ndio itikadi ya sawa. Wakifata itikadi hiyo watakuwa wao wamefaulu, watathibiti katika mafanikio ya dunia na akhera. Kadhalika Uislamu ukabainisha ibada ambazo wakizitenda kwa utaratibu ambao umefundishwa na dini hii watafanikiwa duniani na akhera. Na haya mambo yamekushazungumzwa muda mrefu na yamezungumzwa katika manabir nyingi, lakini kuna jambo muhimu mno ambalo watu wengi wamelisahau na kughafilika nalo, ni muamalatuhum, ni yale mafungamano na miingiliano yao ya kimaisha. Wakasema baadhi ya watu kwamba Uislamu umejifunga juu ya ibada za Waislamu, umejifunga Uislamu juu ya mambo yanayohusu itikadi zao. Wakaacha na wakashindwa kuelewa kwamba Uislamu umeingia mpaka katika mambo ya uongozi, katika mambo ya kuongoza Uislamu ukaleta utaratibu wake. Hivi hamwijui hadithi ya Buraida aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akituma jeshi la watu au kikundi cha watu waende katika jihad, jambo la kwanza humwambia amirul jaishi, akimwambia ittaqillah, mche Allah, anamuhusia mche Allah, usika bitaqwallah, na kuhusia juu ya kumcha Allah, wa man ma'aka minal muslimina khaira, na kuhusia kumwogopa Allah kuwahusu hawa unaowaongoza. Riasa wal imara si mujarrad wa kuwa juu, si mujarrad wa kutoa amri. Tunakupa riasa, tunakupa imara, kamche Allah katika hilo. Uislamu ukaongoza utaratibu wa kuongoza. Kadhalika al-iqtisad, Uislamu ukaingia mpaka ndani ya uchumi. Uchumi wa Kiislamu unakuwaje? Uislamu ukaeleza biashara zifanyike vipi, biashara baina ya wawili, yapi hayafai, yapi yanafaa, miamala ya riba, miamala ya bima, miamala ya kodi, wapi ambapo panaharibu. Uislamu kabainisha bayanan wadihan shafiyan kafia. Hadha alislam. Kadhalika Uislamu kaeleza muamalatu zawjia, mafungamano ya kindoa, atafutwaje mchumba kwa mtoto wa kiume, kuna sifa gani za kwenda kuziangalia. Kadhalika wanaojiliwa na mwanamme kuja kuposa waangalie nini na nini kwa huyu mwanamme aliyekuja kuposa. Uislamu ukafundisha na ukaelekeza, na binti yupi afaa kuolewa na yupi hafai kuolewa, na ikiwa ataolewa maslahi yake ni yepi, na ikiwa wazee watasema huyu bado wanasoma kwanza, mafasidi yake ni yepi, yakaelezwa. Uislamu ukaeleza namna ya malezi, utawalea vipi watoto wako. Uislamu ukaingia huko, na kila nyanja. Tutaishije katika daula sisi Waislamu na daula isiyokuwa ya Waislamu, kwa maana ya maingiliano ya daula mbili, daula ya Waislamu na dola isiyokuwa ya Waislamu. Uislamu ukafundisha mafungamano ya kimikataba baina ya daula na daula, ikiwa katika vita, ikiwa katika amani. Uislamu ukafundisha shumuliyatul Islam, ukaingia kote huko, na kila nyanja unayojua wewe Uislamu umefundisha. Hakuna nukta yoyote isipokuwa dini yetu imekwisha bainisha. Sasa wanapatikana wapi watu ambao wanashindwa kuelewa mifumo na utaratibu wa dini yao? Tukaletewa kutoka huko manahij na madhahib al-ilhadiyya al-munharifa, mifumo, taratibu, njia zinazokwenda kinyume na Uislamu, mambo ya socialism al-ijtimaiya, mambo ya secularism al-ilmaniya, mambo ya capitalism ar-rasumaliya, ubepari, ujamaa, ukomunisti. Haya yanahitaji bayani ya kubainishwa. Ndio tukasibu leo kuna miamala ya bima, na Waislamu wanaona jambo jepesi kwamba bima hakuna ubaya ndani yake. Unajua, mimi nimeweka pesa yangu, nikijitibu mimi, zikibakia pesa kule nanuilia sadaka, hata ikibakia basi sadaka yangu hiyo, sijadhulumiwa. Watafuta dharia ya kuhalalisha cha haramu. Na mwingine huyo anasema nikitibiwa kwa ziada ambayo si katika yale niliyochangia mimi, kilichozidi ni sadaka ya mtu mwingine kanipa mimi. Utaratibu upi umetumika? Kwa mfumo upi? Hivi Uislamu uliacha jambo kama hili dhatu ahamia likae hivi hivi bure bure tu, wanawachuoni wasibainishe? Bila shaka kuna haja ya kuielezea mifumo hii, asili yake ni wapi, ni nani na nani walioiweka kwa ajili ya nini. Kisha pakaja itikadi na mifumo hii ikawaharibu Waislamu, akawa kila mmoja hautetei Uislamu wake kwa nafasi aliyokuwepo. Huyu ni kiongozi katika nyumba yake, hakuna athar wanayopata wafuasi wake kwenye nyumba yake juu ya Uislamu walionao kwa mifumo ilivyoharibiwa. Huyu ni kiongozi wa taasisi yake, hajifahari kwa Uislamu wake, bali anauficha Uislamu wake kwa maslahi yake, akiifuata mifumo mibovu ya miovu juu ya kuendeleza kuharibu na kuvunja Uislamu. Wakati masahaba radhiyallahu anhum walipopokea Uislamu, waliambiwa na Rasul alayhi salatu wassalam, taraktukum ala albaydai layliha kanahariha la yazighu ba'di anha illa halik, nimekuachieni nyinyi masahaba katika uwanja na njia iliyokuwa safi kabisa nyeupe, usiku wake ni mithili ya mchana wake, kwamba hakuna kitu ambacho kwenye Uislamu kinafichikana hakijulikani. Asiyekijua huyu anakijua mwingine, kitabainishwa. Hapotei kwa miongozo iliyoachwa isipokuwa ni mtu mwovu. Uislamu wao wakautia kwenye makapu, wakatanguliza mbele maslahi yao, wakauweka nyuma Uislamu wao, Uislamu wao ukaharibiwa. Hajifahari mmoja wao juu ya Uislamu wake popote pale ambapo yupo, si kwenye ofisi, si katika jamii yake, haiathiriki jamii na Uislamu waliokuwa nao, isipokuwa ni watu wachache, lakini wengi wao hakuna athari yoyote ya Uislamu wake kwa jamii yake aliyokuwa nayo, kwa sababu ya hii mifumo ambayo imekuja. Na tuna hutuba nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala katika wiki itakayofuata kuelezea hii mifumo iliyoletwa na namna ilivyopokelewa na watu, wakaingiza kwenye maisha yao, wakafanya ndiyo utaratibu ambao wakahisi si katika madhambi aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.